KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kanisa au dini imekuwa ni biashara. Hebu nisikie maoni kutoka kwako.
Ndiyo.
Je, haya yanayozungumziwa ni kweli?
Ninapozungumzia biashara, biashara ni kitu ambacho kinanunuliwa alafu pia kinauzwa.
Mm. Mm. Mhm.
Kunapozungumza kanisa ni biashara, ni sahihi sana.
Mm. Ndio.
Yaani kanisa ni biashara.
Mm.
Kwa nini ni biashara? Ndio maana ukiingia kwenye maandiko, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 9, anasema nao wanaimba wimbo mpya, ni wale malaika wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa kumnunulia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Yaani alichinjwa alafu akamnunulia.
Mm. Mhm.
Kwa nini kununua? Kununua ni kitu ambacho hakiko kwenye mikono yako, kiko kwa mtu mwingine.
Mm.
Unakinunua kutoka kwa mwingine kuja kwako.
Mhm.
Kwa Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila lugha na jamaa, na akawafanya kuwa ufalme.
Mm. Mm. Mm.
Hawakuwa wafalme, akawafanya kwa sababu tayari wamekuwa harisi ni wa kwake. Kwa makanisa ni biashara, kwa sababu kazi ya kanisa ni kuwatoa watu kwenye ulimwengu wa giza, upande ambao hawakuwepo, na kuwaleta upande wa nini?
Mhm. Mm. Mhm.
Wa Mungu, ili wawe wa Mungu.
Wanuru. Okay.
Kwa ni biashara hiyo, ni biashara, ni kununua.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona, ndio maana Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye.
Wanafunzi
Hiyo nguo uliovaa haikuwa yako, ulienda dukani ukanunua na ikawa ya kwako, na mwenye duka hawezi kuja kukudai,
nikanunua. Mm. Ndio. Kwa sababu nimetoa hela.
umetoa hela, ni ya kwako. Kwa wanaposema kanisa ni biashara, wakosei, wanaongea kitu halisi, na Mungu ametufanya ili tufanye biashara ya kuwanunua watu kutoka gizani na kuwaleta nuruni.
Mm. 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 Ndio.
Ndio kitu ambacho Mungu ametupa.
Okay.
Sijua kama labda wao wanaongelea kwa staili gani.
Ipoje kwenye wewe kama kwenye utumishi wako unalichukuliaje mtumishi au mshirika anavyokuletea changamoto za ndoa yake kama hizi za ukatili?
Ndio.
Unaweza kuruhusu talaka kwa sababu ukatili umekuwa mkubwa, au tuzungumzie kwamba kwa nini talaka zimekuwa nyingi sasa hivi makanisani? Yaani tofauti na miaka ya nyuma, ilikuwa ukisikia talaka ya Mkristo ilikuwa yani ni ndoto. Lakini sasa hivi ukifuatilia talaka zimekuwa nyingi sana za Wakristo.
Ndio.
Unaweza kulizungumzia kwa ufupi, mtumishi wa Mungu?
Na mshukuru Mungu naweza kulizungumzia.
Mm. Karibu.
Unajua kwanza ukatili upo na unaendelea.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza kibibilia, wala mara nyingi nataka nizungumziage sometime kibibilia.
Mm. Sawa.
Yesu anasema nyakati za mwisho
Mm.
upendo wa wengi utapoa kwanza.
Mhm. Mm.
Afu kutakuwa na matukio ya ajabu
Nyingi.
mara nyingi sana.
Mm.
Afu anazungumza kitu kingine kizito, watu wanadamu watageuka kuwa kama wanyama.
Okay.
Unajua mwanadamu wa kawaida mwenye roho ya Mungu hawezi kukata sehemu za siri za mume wake.
Mm. Mm. Ndio.
Mwenye asili, yani mwenye Mungu ndani. Unajua sasa hivi watu nje ni wanadamu, ndani kuna, yani ni zaidi ya mnyama, ndani kuna Lusifa mwenyewe.
Mm. Mm. Ni wanyama mwitu. Mm. Okay.
Kuna Lusifa mwenyewe ambaye mtu anaona mwanadamu mwenzie kama paka tu, kama mbwa tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa haya matukio yanalazimisha Kristo kurudi haya matukio, kwa sababu machozi ya hawa watu yatazidi sana.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kuna wakati Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi, uovu wao umefika mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Ndio matukio kama haya ni mengi, so haya tu, watoto kulawitiwa, mambo mengi ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wanatendewa vitu ambavyo sivyo, machozi yao yanafika kwenye kiti.
Mm. Okay.
Kwa mara nyingi kitu ambacho mimi nimezungumzia habari ya talaka, kitu ambacho kinaendelea kutesa kanisa ni kitu kimoja, kwamba ni kila mwanamume au mwanamke ambaye wameoana ni Mungu kafunganisha.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndo jambo siliafiki.
Huliafiki tena baba.
Mimi siliafiki kwamba si kila jambo, kwa sababu wakati unajua, wakati unataka kuolewa taa yako inaonekana, Ufalme wa giza unajua unataka kuolewa.
Mhm. Mm. Lakini mtumishi wa Mungu hapa anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukifungua.
Ni kitu gani?
Si ndio hiyo ndoa sasa?
So Mungu ameunganisha vitu vingi, si ndoa tu.
Kwa hiyo ina
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.